Leo kwa mara ya kwanza nimetembelea kwenye chumba ambacho tulikuwa tunakitumia na rafiki yangu Producer Wokovu. Tangu aniache sijawahi kuingia humo. Sijawahi kuingia kwa sababu kila ninachokiona, mazingira ninayoona yanakuwa yananiumiza sana. Sababu nilizoea tulikuwa tunakuwa wawili muda mwingi, ni eneo ambalo tulikuwa tunapatikana wote, tulikuwa tunatengeneza biti wote. Hata kama akitangulia mmoja, basi unakuwa unajua kabisa kwamba mwingine ataingia kwa staili hii hapa. Muda wote anaweza akaingia, za ikamuona. Lakini kila ninachokuwa nakiona humu, kila ninapokuwa naangalia chochote kile, nikiangalia mouse ya kompyuta, nikiangalia kompyuta, naangalia kinanda, basi unakuta kila ninachokitazama nakuwa nakumbuka mengi sana. Nakumbuka vile alivyokuwa akichezea kompyuta, nakumbuka alivyokuwa akishika kinanda. Kila kitu ninachokiona nakuwa naona kinanifanya nimisi sana, kinanifanya nimisi sana. Imekuwa sio rahisi kwangu kuingia humu. Kimekuwa ni chumba ambacho nimekichukia kwa sehemu, nimekichukia sana. Hata nikija najiuliza naenda kufanya nini. Hamasa yangu ya kujifunza mziki na production imekufa, imekufa kabisa. Sasa hivi hakuna kitu ambacho nakiona kina maana kwenye maisha yangu. Kila ninachokuwa nakigusa, kila kinachokuwa kinanikaribia, najiuliza hivi cha nini? Kina faida gani? Ninashukuru Mungu sana kwa yote. Nashukuru Mungu sana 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 kwa yote, na nakuwa nasema Mungu naomba nisaidie sana kupitia kifo chake, basi niweze kujifunza kuwa mwema kama alivyokuwa mwema, kuishi maisha ambayo alikuwa anaishi, walau tuje tukutane siku moja, tuje tukutane. Tamani sana nipige mbio. Kifo chake pia kimenipa hamasa ya kufanya wema, kwamba nifanye wema walau, kwa sababu kwa vile alivyokuwa unakuwa unajua tu kama kabisa yuko sehemu salama, yuko sehemu sahihi. Hawa Mungu naomba nisaidie sana, walau nije nikutane na rafiki yangu, mdogo wangu, mwalimu wangu Wokovu. Wanasema kwamba kama wanasema kwamba mbinguni kuna kuonana, basi mimi kwangu mtu wa kwanza natamani awe yeye kumuona, na natamani nifanye mema mengi sana ili walau ili tukutane naye. Hiki kilikuwa ni chumba chetu, tulikuwa tunacheka humu, tulikuwa tunafurahi humu, tulikuwa tunazodoana humu. Alikuwa ni zaidi ya rafiki kwangu, kwa ni zaidi ya rafiki kwangu, mtoto wa miaka 11 na mimi miaka 30, lakini alikuwa ananifanya na mimi nijione kama mtoto, nijihisi kama mtoto muda wote. Tulikuwa tunacheka humu, kwa tunacheza humu, Ipiga vizuri biti, tunazisikiliza kwa kucheza. Hapo kuja humu nakuwa nayakumbuka hayo. Nakumbuka mara ya mwisho kabisa kuingia humu mimi na yeye pamoja. Nilikuwa nimetangulia mimi kuingia siku hiyo, na ikawa kuna biti nilikuwa natengeneza, sikuimaliza hata kuimaliza, kwani Bwana Mungu nashangaa kabisa. Sasa wakati natengeneza, yeye alikuwa mtundu sana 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 kwenye upande wa kompyuta, alikuwa mtundu, yani kwenye production niseme alikuwa ni mwalimu wangu. Sasa ikawa nimetengeneza biti, lakini kuna mziki nikaa nimepiga nikanashindwa kuquantize, na nikaa nimeenda kumuita ndani, nikamwambia Dawokovu twende. Sasa dada, mimi nimechoka. Kaambia twende dada, twende ukanisaidie kuquantize. Akasema sasa wewe nitakuwa nakuelekeza kila siku, na ni kweli kila wakati nilikuwa namsumbua, yani siwezi nikapiga biti kaisha pasipo yeye kumsumbua. Sasa kwa hiyo nitakuwa nakuelekeza kila siku, au shiki, mbona nilikuelekeza hapa? Nilikuelekeza unafanya hivi. Nikasema mpaka uwepo wewe, mimi nataka nipigage biti mpaka iishe, mpaka uwepo. Akasema kwa hiyo nisipokuwepo. Nikamuuliza utaenda wapi bila mimi? Nikasema hata hivyo usipokuwepo nitakusubiri. Alicheka. Alicheka sana. Akasema haya, leo hii sijajua nitamsubiri kwa muda gani. Sijajua nitamsubiri kwa muda gani ndipo tuje tutengeneze naye pamoja mziki. Lakini kiukweli nimemisi sana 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 mdogo wangu. Hata siwezi kufanya chochote kwa sasa humu. Sidhani kama kuna kitu naweza nikagusa kikagusika. Sidhani. Na watu wanaosema kwamba mtoto ni kwenye ajali aliumia ndani kwa ndani ni kwa sababu hakwenda hospitali. Mimi ndo niliye mpeleka hospitali Wokovu. Mimi ndo nilichukua majeruhi wote ambao niliona kuwa wana shida na kuwapeleka hospitali. Akiwepo Wokovu, nilimkagua nikaona ana chubuko kwenye mguu, kawa na mimi pia nilikuwa nimeumia. Ukiangalia uweusi huku makovu ya vile ambavyo nilikuwa nimeumia. Lakini nitaka mdogo wangu kwanza awe salama, pamoja na Elibariki ambaye yeye pia alikuwa anaonekana ana jeraha kubwa, lakini pia Dameli ambaye alikuwa anaonekana ameumia sehemu kwenye bega ndani. Mimi ndo nilipeleka hospitali kwenda kutibiwa na kwenda kuchekiwa, na hii ndo video ambayo ilikuwa ikiwapeleka hospitali.
Si mkuu, si mwenye cheo yoyote, wote wamenyamaza kimya. Kesho yetu tunaona giza. Baba, utusaidie. Hatuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi yasikia.
Kupitia hili nimejifunza kuwa mtu wa Mungu Au watu wa Mungu kweli kweli, au mwenye haki haaibiki au haibishwi, ila anapitia maumivu. Mwenye haki haaibiki kamwe, ila atapitia maumivu ambayo maumivu hayo yatakuwa ni makubwa, na wakati huo wa maumivu watu watakuwa wanaona ameaibika au ameachwa na Mungu. Yote katika yote tunamshukuru Mungu sana. Mtoto wa simba ni simba, halelewi na mbwa. Amen.